Oje, wewe ukaanga tu baridi baridi. Kuzo? Unajua ule jamaa anaitwa Shiro?
Aha.
Unamjua?
Ule wa ushago hapo hivyo chini kwetu.
Unajua nini?
Nini?
Huyo dem sasa ametoa mimba, unajua ya ngapi? Ha?
Umejuaje ametoa kama si zako? Unajua unakuanga na macho wewe.
Wacha nikwambie, ametoa ngapi?
Ngapi?
Ha?
Tatu peke yake.
5. Unaona?
Tano.
Sasa ya 5 nakwambia.
Zote ni za nani sasa?
Nakwambia huyo msichana.
Najua unakuanga na mambo wewe kwa sababu sielewi mimba tano umejua amezitoa wapi?
By the way, nikuulize, kwani kuna wasichana wako na talent ya kutoa mimba?
Si ni kama ni yako inalingana kwa sababu wewe sikuonangi vizuri.
Mimi yangu ilikuwa ni ya pili na hata hiyo story walisahau.
Ya pili.
Acha hizo story.
Aha, alafu sasa niambie.
Alafu unajua Boni ndiye alimpea mimba ya 4.
Alafu nawe. Ya kwanza ilikuwa ya nani kwanza, hebu nikumbushe.
Ya kwanza si ni Peter, kwani hujui Peter?
Namjua, namkumbuka. Ya pili?
Ya pili achana nayo. Unaona
Ya pili ni yako, sema ni yako.
ya pili achana nayo. Walikuwa wanasema ni mimi lakini haikuwa mimi.
Karibu chai bro. Hey. Ehe, alafu. Aha.
Alafu
Aha.
Alafu unajua Brayo.
Eh. Ah.
Brayo bana, unajua?
Kuzo si una mambo. Si una mambo.
Sasa unaona mimba ya Brayo sasa ndio ileta shida.
Nini daddy?
Nataka chai.
Si tumekunywa chai saa hizi. Wewe nawe daddy unapenda kula. Aya, subiri nitakuwekea baadaye sawa sawa. Wewe nawe endelea na za Brian.
Hata mnajua nimefanya mpaka sorry nitampa mpaka hata nakunywa chai na sahau kuomba. Na sasa hata ungeombea chai kwanza.
Ushakunywa, endelea. Unajua mimi nishakuelewa vituko zako hazishangi.
Na kuzo sukari haijatosha kwa hii chai. Sule hata sukari kidogo.
Naye unafikiria tumefungua Mumias Nairobi?
Acha hizo.
Makubwa. Haya, sawa, acha nikuletee.
Moto.
Junior, ulikuwa unafanya nini kwa mko yako?
Ni mtoto, ni mtoto.
Junior. Hey, Junior.
Mtoto ni kama mtoto ako na njaa, ni kama hajakula, si ndio?
Junior. Eh.
Alikuwa sasa Shosh, naona Shosh ako na hiyo ugonjwa ya miguu.
Aha, alafu shosh. Arthritis.
Inaitwa
Hiyo arthritis ilimpata lini? Ilimpata.
Sasa sio hiyo ya treni yenye unakuwa unasema, unaona? Shosh alienda kwa jirani kuiba mabuoni.
We, wizi mkianzia kutoka ule mkubwa mpaka ule mdogo. Shosh mwenyewe. Kwanza naye si una mambo. Lakini najua Shosh hajafanya mambo kama unamwekelea wewe. Shosh ameiba ati maboni. Shosh mwenyewe.
Nakwambia si akarogwa mguu.
Hey, Shosh. Na hiyo uzee yake yote.
Wachana na hiyo story ya Shosh. Nikwambie, unajua Sheila?
Sheila, Sheila.
Huyo dem mlikuwa mnang'ang'ania boy na yeye.
Ah, we nawe wacha hizo sasa.
Huyo dem, nakwambia sasa kuna watoto wangapi?
Watatu.
6. Sema twins, twins, twins.
Za nani?
Ameolekea mzungu.
Nawe unapenda kunichocha mzungu gani? Si nilisikia aliolewa na ule jamaa mwenye tulikuwa naye huyo mwenye tulikuwa tunapigania naye huyo.
Oh,
Mwenye hana mbele wala nyuma, au alafu waniambia mzungu hapa.
Huyo waliachana.
Waliachana? Ah, waliachana lini?
Eh?
Ehe.
Sasa Sheila, nakwambia amekushinda.
Ehe.
Wewe ndio uko na mtoto mmoja. Sasa kuna 6.
Ah, lakini inaweza kuwa ni sita lakini hana mbele wala nyuma.
Twins, twins.
At least angalia. As tuna maisha.
Sasa tena mbele na nyuma inatokea wapi kwa watoto?
Ah, hai. Wanakula mawe ama wanakula michanga? Sheila na vile alikuwa anaringa manzi.
Nakwambia lakini si amezaa watoto wa supu.
Hakuwa anakanyagika.
Twins, twins. Aki mimi nikipata bibi kaa huyo. Achana na
Na si umchukue. Anyway, ni sawa, wacha niende nikaangalie chakula kisiungue.
kuna chakula isiungue. Rudisha hiyo keki. Rudi. Unafanyia hivi unachukua keki yangu ati rudisha keki yangu.
Rudisha keki, rudisha keki yangu kwa sa. Rudisha keki kwa mtoto. Rudisha keki yangu.
Hai kuzu. Nini inaendelea?
Yaani chukua ukule, chukua hiyo keki ukule.
Hai kuzu, siku hizi umekuwa mzuri. Uko umeamua Junior akule na vile uachiliangi chakula.
Ah.
Aya.
Mtoto amekuwa na njaa ni kama huko umempea keki.
Aya, amekuwa na njaa. Nafikiria ni kujitolea umejitolea.
Hata kunywa chai nimekuwa navumilia tu. Wewe unaona macho yenye mtoto vile amekuwa ananikata macho hapa.
Aje tena.
Ako tu.
Hiyo najua ni yako. Aha, ukosangi story na ukosangi mambo. Yaani mpaka mtoto unasema analilia chai yako.
In fact sasa niko sawa.
Umeshiba?
Niko sawa.
Sawa sawa. It's okay.
Junior hata akuja achukue chai pia.
Junior.
Najua hata saa hizi kuja ni hiyo keki ndiyo alikuwa anataka tu. Acha akule. Sasa kuzo, unaona nini? Mimi yenyewe sasa nimesuffer heartbreak. Ingia hapa. Ah. Hey. Ni kama naitwa. Si wewe tutachekiana, si ndio?
Sawa, wewe endelea kusuffer heartbreaks.
Ah, sawa sawa.
Junior. Junior.
Yes.
Kuja hapa. Nilisema aje kuhusu kupewa kitu na mgeni na unachukua? Eh? Kuja hapa leo utanitambua. Leo utanitambua. Utafanya utarudia tena Junior, utarudia tena.
Hapana.
Junior, mbona leo umefurahia hivyo?
Nimetoka huko kulala na Venda Joy.
Ati?
Nimetoka kulala na Venda Joy.
Wewe umetoka kulala na Venda Joy?
Anko, kwani ni vibaya?
Wewe? Wewe unajua ni mtoto mdogo nini unaniambia?
Fungua sasa. Yes, singomeenda kushinda hii game. Mimi ndo Junior baba yao. Sawa, fungua.
A few moments later.
Junior wewe. Ah. Eh?
Kwani kuna kulala kwingine tofauti na ile tulikuwa tumelala?
Ah, kuna
Sababu nilikuwa nimeona umekasirika.
Ah, hapana, unajua nilikuwa na kuna stress nilikuwa nayo. Wewe Junior wewe.
Acha niende kulala Venda Joy, usingizi jaisha.
Wewe Junior wewe. Mimi unajua kwa nafikiria labda mtoto ameanza mambo mengine tofauti. Ah, wacha enda leo.
Junior! Njoo, njoo nikutume mwanangu. Harakisha. We Junior, kwa nini wewe nimekutuma ndani ya nyumba uniletee kitu na hutaki kuniletea? Na leo ndani ya hii nyumba nakupatia punishment yenye ndani ya siku 3 utakuwa unakunywa chai asubuhi. Umesikia?
Ma.
Mam kitu gani na unaambiwa kitu na mamako unisikii? Umevaa mapembe wewe? Toka toka nitokee hapa nenda kule. Muone hata una hata adabu. Mtoto mdogo mmoja amezaliwa na ananikalia kichwa nafikiri mimi ni nani wake. Ndio atajua mimi ni mama yake.
Tumekuja on time.
Bye we. Karibuni jamani.
Asante.
Lakini na uko na TV mzuri.
Asante, ni Mwenyezi Mungu kanibariki.
Na umpendeza dadangu.
Majaliwa Mungu tena.
Mbona sioni kikombe cha Junior? Tuko sisi watatu tu.
Junior Leo haezi kunywa chai kwa hii nyumba yangu. Mtoto kama yule mdogo haezi kuwa na madharau. Hana hekima. Madharau iko juu, hajui mimi ni mama yake. Siwezi mzaa na anikanywe kichwa. Leo hali chochote.
Lakini ungemsamea.
Basi mimi nilikuwa nadhania kama ulikuwa watania.
Ah, hamna cha utani. Nikisema nimesema, mimi huwa sibadiliki. Mtoto akinikosea nampatia punishment ya kutokula. Atakula after siku ngapi? 3.
Hey, naye punishment kweli.
Ehe.
Kesho tena atajaribu tena yeye.
Sijui kwa kama tajaribu. Asipokuwa na adabu, hata ikuwa na adabu nyingine.
Basi haina shida. Sisi kwa sababu ya Ukristo na waomba tunyenyuke niongee na yeye. Sababu yeye ndio kutupea.
Sawa.
Amen. Haya.
Yeye ndio kutupea.
Haya, tuombee basi.
Tufungeni macho na tuamini kwa sababu ya kikombe cha chai ambayo dada yetu Katwin ameleta mezani na mikate ambayo imekangwa vizuri, iliwekwa mafuta ikaiva, ikaletwa mezani. Oh Baba, tunakushukuru kwa kila kitu. Wacha wakati nachukua hii chai napeleka katika mdomo, kusije kukatokea kitu chochote, shetani yote
Ashindwe, ashindwe katika jina la Yesu Kristo.
toka kabisa, isije ikatudhuru mahali popote. Osanda kana silipas kabaratake basokora bakikarabasi mikusorebekarabaka.
Oh yes.
Dada yangu mahali penye chai na keki zimetoka zirudi nyingi sana, bakirozebekarabakose.
Oh yes.
Kila kitu yenye mahali penye imetoka irudi tena times 2. Wacha tukule wakati hii keki inaingia katika matumbo, chai inateremka vizuri kwa tumbo, inaenda ina relax. Baba, ilo kozeraba katiroba, bariki na umrudishie. Naomba umbariki mifuko zake asije kukosa kitu chochote.
Amen.
Oh, ishere kubasira bakaro basira kirero basira rero rero kubashekera basira ababishura ba hero.
Oh yes.
Kwa hayo machache nimeomba. Amen.
Amen. Ah! Ni chai na mkate. Kwani kwa hii nyumba kuna mashetani? He! Mzee wa kofia, bado tuombee tunywe chai, unatuombea chai iondoke juu ya meza. Na ndo nimeleta na kitafunio.
Si nimeomba ikiwa hapa na mbona sasa unatuwekea chai na pancake na keki wakati tunaomba unachukua unaenda nayo? Hiyo ni kukaribisha wageni kweli?
We mzee wa kofia, tuheshimiane wewe. Hizi maombi zako mimi sizioni vizuri.
Wacha hivyo. Si mimi nilikuwa nimefunga macho naomba. Mbona unatoa chai kwa meza unaenda unaficha na keki?
Naweza wakaribishaje ndani ya nyumba yangu alafu uanze kusema nimetoa tena chai? Mimi niko mjinga nikaribisha wageni alafu nitoe chai?
Kama haukuwa na haja tukunywe chai kwako, basi ungengoja nimalize maombi kwa sababu nilikuwa naongea naye ndio utoe kwa meza. Sasa unatoaje kwa meza wakati niko naomba?
We! Nyinyi mmeniletea mashetani ndani ya nyumba yangu eh?
Katwin, kama ni uchoyo ungetuambia tu tusikuje kwako. Sasa tunakuja unaweka vitu kwa meza wakati tunafunga macho tunaomba, unatoa unaenda unaficha. Hivyo ni vizuri?
Kabisa. We mzee, naona tunachezeana akili wewe. Inakuwaje wakati tunaomba hapa vitu zote zipo na sasa hivi hamna? Na Junior mwanangu namwamini hawezi chukua kitu. Nilimnyima kwa sababu ana tabia mbaya, hawezi kula, hawezi fanya chochote. Ile heshima ako nayo hawezi fanya. Inakuwaje sasa hatuoni chai juu ya meza na vitafunio?
Ama ulikuwa umetuletea vitu za majini wakati nimeomba nikiongea na yeye zikapotea.
Eh?
Zikapotea.
Nilikusikia ukinyatanyata ndani ya hii nyumba. Inaweza kuwa ni wewe umechukua wewe mzee.
Na ni kweli huyu mzee simwamini amini hata mimi.
Hebu mwanzo nipige tero huyu.
Maji we. Mimi naweza nikaiba chai iko kwa mfuko.
Ama amekula huyu amezila.
Wewe mzee unaweza kuwa mdomo wake mkubwa sana huyu, anaweza kuwa ameula.
Naweza kuwa nakula namna gani na niko naomba? Nafungua mdomo naomba na wakati tena mnaniambia tena.
Pengine umekula kimashetani wewe.
Mwanaharusi huyu mtu umekuja naye mimi simuoni vizuri. Huyu mzee huyu mimi simuoni poa. Anafichaga huyu. Mtu anakuaga mwizi sana akienda kwa nyumba za watu akiiba.
Mimi nishamuogopa, nishamuogopa.
Wacha heshima ianze kuonekana. Katwin, wewe unajaribu kutuambia mimi mzee wa kofia wakati nilikuwa naomba, nilikuwa nachukua chai naficha kwa koti, nachukua mandazi naficha kwa koti.
Kwa ule ulafi uko nao inaweza fanyika hivyo. We mzee upende wengine wa kila. Ndio maana namwambia huyu anaweza kuwa amezibeba. Kwa sababu anakuja na ulafi mwingine.
Naweza kuwa
Unajua huyu mtu huyu.
hapo ndani ya kofia, je, hapo ndani ya hiyo kofia yako.
Huyu mzee mimi hebu ona vile.
Amezificha wapi mzee jamani?
Huyu mzee yani mimi hata simuelewi. Hebu ona. Ama amezitia huyu mzee mimi simuelewi.
Yaani unanipiga sati juu ya chai.
Of course na vitafunio zenye nimepika mimi. Kwa unafikiri nasikia vizuri kitu kinapotelea ndani ya nyumba yangu?
Anyway, kwa nyumba yako sijawahi kula kitu na najua sitawahi kula kitu.
Hata labda hizo vitu zilikuwa za mashetani, wakati nimekuwa naongea na Mungu zikapotea. Na kwa hii nyumba kwani uko na nani?
Sasa ndo mimi siwezi dili na mwizi kama wewe. Huwezi kuwa unakuja kushusha maombi wakati tunataka kula na vitu zinajisapia. Toka kwa nyumba yangu.
Kwa hii nyumba mko na nani?
Niko na mwanangu Junior na mwanangu Junior hawezi fanya kitu chochote.
Junior.
Yes, mwanangu eh. Mtoto
Unamwamini sana mtoto wako.
Ako wapi?
namwamini 100%.
Ako wapi huyo Junior?
Nani mama asiyeamini mwanae?
Sasa ni nani amechukua chakula hapa basi? Huyo Junior ako wapi?
Junior yuko pale anacheza.
Twende tumwangalie. Uchomio round mwana wale nje.
Ai, wewe heshima ifuate mkondo wake.
Kaa pisi search. Kaa search.
Mtoto leo atanitambua. We Junior, unafanya nini hapa nje we? Sina kuongelesha Junior. Hebu nyanyuka. Nini unafanya? Nauliza, ndani ya nyumba tumekosa mkate na chai. Nani amezibeba? Ziko wapi? Sina kuuliza wewe. Mwanarusi, hebu nipe kiboko nimpige huyu. Huyu naona hanisikii huyu. Kwa nini wewe nakuuliza kitu na huniongelesha?
Ma, mi sijui, mi niko njaa.
Junior, nakwambia uniambie ukweli, nataka kujua leo hiyo chai na zile mikate zilikuwa pale ndani ziko wapi? Kwa sababu nataka kujua kama ni wewe unayo, niambie ukweli nijue. Sina kuongelesha eh. Ukisema ukweli nitakusamehe makosa yako. Lakini usiposema ukweli sitakusamehe.
Mi sijui.
Sema tu mahali penye chai iko walete si tukunywe.
Unanifanya mimi naingia aibu mbele za wageni kwa sababu yako. Niambie ukweli mwanangu ndo nikusamehe. Usiposema sikusamehe. Ukienda ukizileta nitakupatia mkate mzima, hiyo kipisi kimoja kile na chai. Alafu zile zingine tutapewa wageni. Ndio uache kuumwa na njaa. Sawa baba? Umenisikia?
Akalete.
Nenda basi kazilete.
Alafu ulikuwa unasema mimi ndio nimeiba. Unaona sasa tabia mtu.
Unajua kwa sababu gani? Huyu mtoto wangu mimi namwamini. Mimi nilikuwa najua hawezi. Hata nashangaa ananifanyia vituko kama hizi.
Mimi nimeomba vizuri, matumbo yangu na maini ziko tu tayari at least ionje kakitu. Alafu inakuwa imeenda enda tu hivi propaganda.
Mama nadhani mi ni mjinga. Nikileta mkate na chai atanichapa. Atajua ajui.
Watoto ni wajinga sana. Cha kushangaza nimemwambia akalete.
Enda chukua.
Ameenda analeta na niendelee kumpatia punishment na hata kula. Kwa sababu mimi nimegundua huyu mtoto usipotumia akili yake atakukalia mpaka hapa kwa utosi.
Kabisa.
Na hii aibu mimi sitaki tena katika nyumba yangu.
Kwa baku mimi nawekewa yani mai iwe mnasema mimi naiba chai ina maandazi.
Yaani mmefanya vizuri kuniambia hata angalau tuje tumuulize.
Wacha kuja.
Lakini unajua akili yake kidogo. Sasa leo atakipata. Na muongeza zingine ngapi? Tatu. Kwa sababu ajue mimi nina akili kumshinda yeye.
Kabisa, si ulimzaa.
Lakini sasa hakikisha ametupatia chai kwanza na maandazi. Tukianza kukula ndio nachapa yeye baadaye.
Ndio mengine sasa yale ataendelea. Maana njaa za tuuma.
Ah, shaka ondoeni tu. Junior.
Yes.
Iko wapi chai njoo? Chai iko wapi?
Mi nimeenda kuambia mama, nitafuteni chai zenu.
Nini Junior jamani? Hivi vituko gani mtoto anafanyia wewe? Sasa nimemwambia lete chai ndio nimwekee pia naye anywe.
Sasa hatukunywi chai tena.
Hebu tuende ndani ya nyumba, hata mtoto amenivunja roho, ananichokesha mimi. Watoto siku hizi mbona wanaambiwa kitu na wasikii?
Na huyu ni mtoto ama ni jini?
Ni wewe.
Sasa jamani, huenda hata si yeye.
Chunga huo mdomo wako, acha kunitia mtoto wangu jini.
Msimwekee malawama mtoto kama hajui hajui.
Amemeza hizo vitu haraka namna gani?
Ha, si yeye jamani.
Kwa nini unatetea mtoto wangu?
Sisi tunamtetea. Sasa kama mmetoka nje mje muangalie na hamkuona kitu. Akaenda huko alikoenda hajakuja na kitu. Kumaanisha hakuchukua yeye.
Hiyo mdomo mrefu ya kazi gani? Mimi ndo namtambua. Haya, twende ndani.
Niende tu pika ingine.
Mtoto ananipea kisirani mtoto.